Chanjo ya saratani ya kizazi kwa watoto wa kike ndo kampeni ambayo inapewa kipaumbele hivi sasa na Wizara ya Afya. Na hivi sasa imefika katika mkoa wa Arusha ambapo katika viwanja vya shule ya msingi Ngarenaro uzinduzi wa kampeni ya utoaji wa chanjo hii umefanyika hapa, na daktari anatuambia umuhimu wa chanjo hii kwa watoto wa kike.
Chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi ni kwamba unakwenda kuwakinga mabinti hawa wasiweze kupata hiyo saratani ya mlango wa kizazi.
Lakini
Sema hivyo ni mabinti kwa sababu tunajua kwamba mabinti hawa miaka hiyo 9 mpaka 14 ni kwamba bado hawajaanza kufanya kujamiana, na mpaka watakapofika ule umri ile kinga inaweza ikawa tayari imeshajengeka kwenye miili yao na ikawazuia wasiweze kupata tatizo hili la saratani ya mlango wa kizazi.
sasa inaambukizwa na nini hasa?
Inaambukizwa na virusi ambao kitaalamu wanaitwa Human Papilloma Virus au HPV.
Na je, tutawafikiaje wote sasa? Kuna wengine hawako maeneo ya mijini.
Ya mkakati ambao tunao ni kwamba kupitia watoto wote ambao wako shuleni kwamba kwa vile vituo ambao viko kwenye maeneo yale ya ambao kuna zile shule tunaweza tukawafikia pale, lakini pia tumeweka mkakati kwa wale watoto ambao hawapo mashuleni, yani wako majumbani ambao hawasomi. Kuna utaratibu, tuna viongozi katika ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, lakini pia tuna wale wahudumu wa afya, wahudumu wa afya vijijini ambao tunashirikiana nao kuweza kuibua wale watoto waliopo kule kuhakikisha kwamba na wenyewe pia wanapata chanjo hii.
Natarajia kufikia watoto wangapi?
Tunatarajia kufikia watoto 21,198.
Wito wako ni upi kwa wale ambao wana imani potofu kuhusiana na masuala ya chanjo?
Wito wangu kwa wananchi wa Arusha, walezi na wote kwamba chanjo hii ni salama kabisa na imethibitishwa. Na mimi kwa bahati nzuri nilikuwepo kule Kilimanjaro ambako ndio ilifanyiwa pilot na tulifanya vizuri sana. Kwa hiyo nawahimiza waweze kuachia watoto waweze kuchanjwa ili waweze kukinga na hii saratani ya mlango wa kizazi. Asante.
Zoezi hilo la utoaji wa chanjo ya saratani ya kizazi liliambatana na huduma zingine ikiwemo upimwaji wa ugonjwa wa malaria, ikiwa ni siku ya kuadhimisha siku ya malaria kitaifa, na mkoani Arusha ilifanyikia hapa hapa katika viwanja vya shule ya msingi ya Ngarenaro. Lakini pia kilichovutia zaidi ni hichi choo cha maajabu kidogo ambacho ukikitumia kinafunguka na baada ya kumaliza kukitumia kinajifunga. Hebu kitazame.
Jina naitwa Alan Rushokana, ni mratibu wa sanitation jiji la Arusha. Leo hii tumezindua rasmi vyoo vya smart. Vyoo hivi ni vyoo vizuri sana kwa jamii yetu, na kwanza kichoo kina faida zifuatazo: rahisi kusafishika, lakini pia choo hichi hakitoi harufu ya aina yoyote, kinazuia harufu kwa kifupi. Lakini pia choo hiki cha smart kina uwezo wa kuzuia mtu asiingie ndani wala kutoka. Choo hichi kinafanya kazi, inamaanisha kwamba hiki choo ukikiweka choo unataka kwenda kwenye tundu la choo na kukiweka, baada ya pale na kiinstall kwenye ile pani ya tundu la choo kwa kutumia simenti ya kawaida na mchanga kidogo sana, na baada ya kufitisha choo kile, mtu pale anaenda kujisaidia chooni, unaweza kukaa pale chooni ukijisaidia. Kwa mfano unachukua kwa shumu una kinyesi unajisaidia hapa kwenye tundu hapa, ikiingia gesi hapa, hii inaachia yenyewe, kiachia yenyewe, una uwezo baadaye yenyewe inarudi yenyewe juu kirahisi zaidi. Kwa maana itakuwa imefunga. Kwa maana hiyo harufu haiwezi kutoka tena, ndio iweze kuingia kwenye choo hiki. Kwa ni magonjwa mengi ambayo ya kusababisha masuala ya kuhara, hapa ndio control yake imekuwa ya mwisho sasa. Yaani swala la kuhara sasa hivi tumekomesha kwa kutumia vituo vya smart toilet. Wito wangu kwa jamii ni kwamba vyoo hivi vipo nchi nzima na kwa Arusha leo, kwa sababu mgeni amezindua vyoo hivi, tegemea kusambaza kwenye mashule mengi na kuvinstall ili kukinga na magonjwa ya kuambukiza kama vile kipindupindu na mengine ya kuhara na kadhalika.
Kutoka Arusha, mimi ni Korumba wa Global TV.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.